Mapadri, mashemasi na mzazi wa Onesmo, Clara mjane, watoto Bella, Kristiani na Melissa, ndugu zake wa kuzaliwa, marafiki, shirika la Mtakatifu Yosefu ambao mwenzao amefariki, na familia yote ya Mungu ilikusanyika mchana huu. Tumsifu Yesu Kristo. Jubilei 2025. Ni katika matumaini hayo Onesmo ametualika tufike mchana huu kwa ajili ya kumwombea huruma ya Mungu. Ni ukweli kwa haitakuwa rahisi kusema au kutoa tafakari yenye maneno ya kufaa. Tunaweza tukaongea mno tukamkosea Mungu, hata tukakosea na wengine. Hivyo leo sio siku ya maneno mengi, yafaa tu kusema machache, nayo ni haya nitakayoyasema. La kwanza, tumekusanyika, tumefika hapa kumwombea huruma ya Mungu. Ni kweli kibinadamu tulimuona katika roho ya pekee ya sala, hasa siku hizi za mwisho wa maisha yake hapa duniani, lakini bado alibaki mwanadamu. Ndiyo maana tunasali familia yote ya Mungu, waklero, watawa na waumini walei, kwa ajili ya kuiomba huruma ya Mungu iliyo kuu, ambayo yeye mwenyewe aliikimbilia sana ili mstahilishe uzima wa milele. Na la pili, tunampa Mungu shukrani kwa zawadi ya Onesmo katika familia yake na katika jumuiya yetu ya Kariwa. Tunaomba Mungu asante kwa zawadi hii nzuri iliyoishi katikati yetu kwa muda mfupi, lakini zawadi ya maana sana. Tuungane na mzaburi tuseme: niseme nini, nitamke maneno gani, nikushukuru jinsi gani, nisimulie mapito niliyopita nikushukuru jinsi gani, niseme tu Mungu wangu asante nakushukuru. Tumwambie tu Mungu asante kwa zawadi hii. Napenda tupeane pole sote kwa msiba huu mzito uliotufika. Tulishtuka tuliposikia na hatukuamini. Wengi tukaona ni ndoto au labda ni hadithi ya kutunga, lakini ni ukweli. Mungu amependa kumchukua Onesmo kwa namna hiyo, kwa namna ipi hiyo. Tunaomba katika tafakari hii pia Mungu atufungue akili na mioyo yetu tuweze kuwa na imani ya kweli kwamba maisha yetu mwanzo wake ni nani? Ni nani? Na mwisho wake ni nani? Tumefundishwa kwa nini Mungu ametuumba: tumjue, tumpende, tumtumikie. Ni hamu yetu sote tulioko hapa kwamba baada ya maisha ya hapa turudi kwa Muumba wetu. Hiyo ndio hamu yetu na ndio hamu aliyokuwa nayo ndugu yetu. Namna ya kurudi hatuwezi kumpangia Mungu.
Mungu, bali yeye kwa upendo wake anaamua siku na saa. Maandiko anasema hatujui siku wala nini wala saa. Kwa upendo wake anaamua. Tunamsindikiza Baba Onesmo huyu katika umri wake mdogo wa miaka 39, lakini machoni kwa Mungu ni kama tulivyosoma katika lile somo la kwanza. Amesema mwenye haki ingawa amekufa kabla ya wakati wake atastarehe. Sikia maneno mazito eh? Mwenye haki ingawa amekufa kabla ya wakati wake atafanya nini? Na anaendelea, huyo alionekana amempendeza Mungu, akapendwa naye, hata pindi alipokaa katikati ya wakosaji akachukuliwa, naye akahamishwa, ili uovu usimgeuzie nia yake, wala hila isimdanganye roho yake. Huyo alikamilika katika siku chache, akatimiza miaka mingi. Angalia alivyogusa watu wengi, umati ulioko hapa, mapadri, mashemasi, waamini wale kutoka pande zote. Katika umri wake mdogo huo, miaka 39, amegusa watu wengi, na hivyo roho yake ilimpendeza Bwana, akafanya haraka kumuondoa katikati ya uovu. Ndio wimbo tunaimba, tusichafuke na dhambi, tusichafuke na dhambi. Somo hili tulilolisoma la kwanza linatuliza na kujibu maswali ya ujinga wetu. Na maswali mengi sana ya ujinga tunajiuliza. Tunajiuliza eti kwa nini? Kwa nini? Kwa nini sasa amekufa? Alafu tunaendelea tena mbali, kwa nini kwa namna hiyo sasa? Ndio maswali ya ujinga eh? Kwa nini kwa namna hiyo? Sasa unaendelea tena, Mungu alikuwa wapi? Ndio maswali ya ujinga wetu hayo, mnasikia eh? Eti Mungu alikuwa wapi sasa? Kwa nini asizuie? Maswali ya ujinga wetu eh? Mnasikia? Kwa nini asizuie? Sasa kwa nini Onesmo alitoka nyumbani? Maswali ya ujinga ni hayo sasa, ya ujinga wetu. Na kwa nini kulikuwa na misa huko alikoenda? Kwa nini basi kifo akikumwacha akarudi nyumbani? Kifo ilikuwa na shida gani naye haraka haraka? Na alikuwa anarudi kuja kujiandaa kwenda Mola kusali shirika la Mtakatifu Yosefu. Na akapanga kabisa, naenda kusali kesho, lazima niende. Sasa tukianza kutafuta sababu na kuanza kuuliza maswali ya ujinga wetu, tutamchafua tu. Ni mtu ambaye ameandaliwa na Mungu na pia alikuwa amejiandaa sana. Huo ndio ukweli. Maswali haya yote tunaweza kumkosea Mungu, tujue kuwa Mungu alikuwepo, aliona na aliruhusu. Swali, kwa nini aliruhusu? Kwa ajili ya utukufu wake tu, hakuna jibu lingine. Kama tunasema matendo yake ni nini? Ni makuu. Tukiongea mno tutakosea. Ndio namna yake Mungu alivyoona. Maneno yale tuliyosoma, alionekana amempendeza Mungu hata alipokaa katikati yetu akachukuliwa. Basi atutie tumaini kwamba ni Mungu na ana mpango na ana utaratibu wake, na anataka akamilishe hii safari yake, akaishi alichosema Yesu katika somo la Injili. Yesu amesema, nakwenda kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Hii ni hii sehemu ya mwisho ya maisha ya Onesmo. Kweli aliungana na Mungu kwa namna ya pekee sana. Kama baba wa kiroho mimi nashuhudia hilo katika sala na mazoezi mengi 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 sana ya kiroho. Mtu wa namna hiyo anakwenda wapi? Anaenda wapi? Anakaa na Yesu. Rafiki yangu Bwana Yesu, tegemeo langu la siku zote.
Penda. Huyu baba anarudia tena kusema Mungu alimwandaa sana. Tangu mwaka huu umeanza nimeona vitu vya kipekee sana kwake. Huyu baba alikuwa anapambana kweli, asubuhi anakuja kusali masifu saa 11:30. Anakuja kuabudu Ekaristi Alhamisi lazima. Jumapili akimaliza misa atarudi baadaye jioni saa 9 mwabudu Yesu wa nini? Wa Ekaristi. Mwezi wa 5 alipokelewa shirika la Mtakatifu Yosefu. Lakini matukio yaliyomgusa kwenye maisha yake alisimulia. Hata Ijumaa niliongea naye alikuwa anayakumbushia ni tukio la upadirisho Arusha na ushemasi pale Moshi mjini. Akikueleza utukufu aliouona, sisi hatukuuona, tulikuwa pale. Na aliposimulia mara kwa mara, nikawa najiuliza kichwani, hivi aliona tulichoona sisi au kaona kitu kingine? Ndivyo Mungu anashirikisha watu makuu yake. Ule ubadilisho ulimgusa sana, anarudia kila wakati, sitakosa tena kwenye sherehe nani kuadhimisho kubwa namna hiyo. Na ushemasi akaenda akasema, nakaa mbele nione kila kitu, na asema sitoke hapo nje, maana nitakosa kitu cha kuona. Alikuwa anaona utukufu gani? Ni huu kweli huu wa kawaida huu? Kuna kitu alikuwa anaona cha pekee ambacho sisi hatukukiona. Ndio nawahakikishia kabisa. Alafu wiki iliyopita mbili au moja walienda hija kule ya Mtakatifu Yosefu kule Newland. Basi akaenda akajiandaa vizuri mafungo siku 3, akajiandaa akaungama vizuri, akaenda kwenye hija. Aliporudi, unajua alisemaje? Pale nikifa naenda wapi sasa hivi? Nikamwambia ni mbinguni, hakuna mahali kwingine unaenda. Hivyo ananiuliza, pale nikifa naenda, nikamwambia ni mbinguni upite mahali. Si ndio maana ya hija na rehema kamili? Sasa leo nimepata rehema kamili. Kisikia mazoezi ya kiroho nenda jamani. Ni mnakimbia na kazi tu. Kisikia mazoezi ya kiroho nenda. Akarudi akasema kweli najisikia nikifa leo naenda mbinguni. Sasa naweza mtoto anaofikiria kifo huyu kijana kimetoka wapi sasa hizi? Lakini kuna kitu anachoona cha pekee. Sasa baadaye cha kushangaza akaniambia mwakani 2026 atatimiza miaka 40 ya kuzaliwa. Alafu na miaka 10 ya ndoa yake. Kwa hiyo akasema yani lazima sherehe kubwa. Na akaeleza kweli. Sasa lakini anavyonieleza hiyo sherehe, mimi sioni ni sherehe ya kula ugali hapa. Hiyo sio sherehe kubwa aliyokuwa anaielezea. Anaeleza kitu kingine kabisa. Na nikakumbuka maneno ya Nabii Isaya sura ya 25 aya ya 6 mpaka ya 9. Anasema, na katika mlima huu Bwana wa majeshi atawafanyia mataifa yote karamu ya vitu vinono, karamu ya divai iliyojaa rojorojo wake, karamu ya vinono iliyojaa mafuta na divai iliyochujwa sana, na Bwana atafuta machozi katika nyuso zote. Nilikuwa naona hicho anachofikiria hicho, maana alikuwa nielezea mno vizuri. Kwa hivyo kuna mahali Mungu alimuinua akawa karibu naye, alafu akawa anaonyesha vitu ambavyo hatuvioni. Huo ndio ukweli nawaambia siku ya leo kwa wa kiroho, ni ukweli kabisa nawaambia, wala sijaongeza chochote. Lakini nimesema tunamuombea kwa sababu alikuwa binadamu. Sijasema kwamba alikuwa malaika. Sawa jamani? Alikuwa binadamu. Ndio maana tunafanyaje? Tunasali kwa. Lakini kama ni kupambana kujitahidi, mimi natoa ushuhuda. Alipenda nyimbo za Katoliki. Kila saa anapiga nyimbo za Katoliki tu. Alafu anaangalia TV yetu Catholic Moshi Online TV. Akiwa njiani kwenda Rombo siku hiyo, alikuwa anatazama misa ya jubilei ya Askofu Mkuu Isaac Amani pale Moshi. Kwa hiyo amefuatilia misa yote mpaka akafika kule alipokuwa anakwenda. Sasa mtu huyu anapenda vitu hivyo, nini kinamvuta? Wewe hata uvutiwi na wimbo hata wa kanisa, hata uvutiwi na chochote, hata uvutiwi kwenda msikitini, hata kwenye kanisa lako, unavutiwa na nini? Kazi. Si unasema mko bize? Huyu alikuwa na kazi, sio kwamba alikuwa na kazi, kazi yake anafanya, lakini anaomba Mungu nafasi ya ngapi? Changamoto ametuachia kubwa sana hiyo. Changamoto kubwa sana ametuachia. Na alipenda na kuunga mkono shughuli za kanisa kwa nguvu zake zote. Nyumba ya mapadri hapo alikuwa anaipigania kweli. Kila mtu anayekuja tunajenga nyumba ya mapadri. Basi ndio mtu wa hivyo. Mke wa marehemu na watoto wana maswali mengi bila shaka. Mara ana maswali mengi, itakuwaje?
Na Jumapili iliyopita Melissa alikuwa anauliza, nani atanipeleka kanisani? Swali la kuumiza hilo eh? Basi, lakini nawaambia hivi, ninyi wanafamilia, Clara, sikiliza maneno haya. Mungu akae mahali patakatifu pake ni baba wa yatima na mlinzi wa wajane. Kumbuke hilo. Mtumainieni Mungu tu. Mwaka wa Jubilei, mahujaji katika matumaini, na ndio maana kila siku mkiamka asubuhi na wakumbusha wimbo wa kuimba mrahisi kabisa. Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo. Tumaini letu ni kwa Bwana, Msipoimba hapo kila siku mtakata tamaa, lakini mkiimba hivyo kila siku, tumaini letu ni kwa Bwana, hamtaogopa. Na tena Isaya sura 40 aya 15 nasemaje? Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Swali. Isaya anauliza, mwanamke afanyaje? Aweza kumsahau mtoto wake? Sasa anajibu. Jibu sio lizuri eh? Anasema naam, hawa waweza kusahau. Wamama mko hapo? Naweza kusahau mtoto wako eti anyonyaye? Kuna wanaosahau mko hapo mnaniangalia. Kuna ambao hata hana habari huyo. Sawa, lakini sasa Mungu anasema huyu anaweza, lakini mimi sitakusahau wewe. Hebu rudia hapo. Hayo maneno ya matumaini makubwa sana. Mimi sitakusahau wewe. Hilo liwatie nguvu wanafamilia. Mimi Mungu sitakusahau wewe, na hayo ndio matumaini yetu. Tukimwambia Onesmo Sailia asimame pale aseme neno, angesema hivi na uhakika, asanteni sana kwa kunisindikiza siku ya mwisho na kuja kuniombea. Naamini angesema hivyo, na mimi nasema kwa niaba yake, asanteni kwa kumsindikiza kwa wingi na hasa kuja kumwombea. Mambo machache ambayo ningependa ametuachia, mambo machache ambayo nimeyaona ni ya maana sana. Jambo la kwanza, alikuwa kiongozi wa jumuiya, katibu wa jumuiya ya Mama Teresa wa Kalkuta. Kwa hiyo pamoja na majukumu yake alitolea muda wake kwa ajili ya shughuli za kanisa pia. Na wale wanajumuiya wake wamesononeka sana, huo ndio ukweli. Lakini tuinuke kwa matumaini. Tuinuke kwa nini? Kwa matumaini. Yaani lazima yatuinue, hatuwezi kubaki tunasononeka, kwa matumaini. Na hilo vijana wengi, vijana mlioko hapa mjifunze. Pamoja na mengine yote unayokutana nao, toa muda kwa ajili ya shughuli za imani. Hilo la muhimu sana. Vijana wengi hampendi. Umri wake huu ni umri wa kukimbia kimbia. Kimbia kimbia na hiki na kile pale. Lakini aliweza kutolea muda wake kama kiongozi. Ni jambo la muhimu sana. Namba mbili, kupenda familia. Penda familia yake. Penda familia, nimeshasema, sitaki kurudia, akipenda familia yake kwa moyo wake wote na kwa nguvu zake zote. Unajua mtu akija hapa kanisani amechelewa misa, kasikia anaeleza haya yote, atafikiri ni mzee wa miaka 80. Miaka 39 hii. Lakini amefanya yote haya na amegusa mioyo ya watu wengi hivyo. Sio jambo dogo, msichukue ni dogo. Unaweza ukachukua ukaona ni rahisi tu dogo dogo limeisha tunaenda kupumzika, hapana. Na hiyo miaka nasema 39, hiyo hajaanza kuhusiana na watu bado. Tuseme miaka 21 ya shule. Yaani miaka ambayo ameishi full miaka 10 labda 11, lakini ya maana sana. Ya maana sana. Kupenda mambo ya kiroho. Siku moja jioni alipiga simu akasema, kwanza naomba nije nikuone hapo. Kaja na Clara. Akaniuliza maswali yafuatayo. Swali la kwanza, nieleze namna ya kusali novena vizuri. Mimi sije kusema swali la kiroho watu wenyewe kuniuliza tangu nikufahamu. Ananiuliza tu habari za mchele na unga na nini. Huyo anauliza habari za kiroho, nieleze namna ya kusali novena vizuri. Nikamuuliza novena ipi? Akasema nimeanza novena yangu ya nani huyu? Rita wa Kashia. Nataka nieleze ili iwe vizuri nifanyeje. Sasa mtu anafikiri mtu namna hiyo jamani. Alinigusa sana. Kanitafakarisha pia na mimi. Baadaye akaniuliza, napokaa mbele ya Yesu Ekaristi, kuna siku nakaa pale naweza kuongea vizuri nikatulia. Kuna siku mawazo yatawanyika, nifanyeje? Kwa hiyo ikawa ni jioni ya kujifunza mambo ya kiroho tu. Kumbe Jumatano mwende mkae pale. Hivyo tu. Alikuwa anawashawishi sana. Njoo shirika la Mtakatifu Yosefu. Kuna kitu aliona utapata huko. Inawezekana unapokaa na wewe na kuona jinsi unavyokaa, sema huyu akienda shirika la Mtakatifu Yosefu utamsaidia kidogo. Kwa hiyo aliwashawishi wengi sana. Wengine walikuja, alikuwa anawakumbusha wala kama mjaja Jumatano mwanze. Umenisikia wanaume wa Kariwa? Hawajasikia eti. Mmoja hajasikia? Na kule kule unapokaa kule kwa ujiunge na shirika. Tena shirika nenda kwa Mtakatifu Yosefu pale utajifunza kitu cha maana. Cha maana sana. Cha maana sana. Anza kaa hapo Jumatano. Jumatano siku anasali Mtakatifu Yosefu, anza kusali. Utapata kitu ambacho kusaidia kwenye maisha yako yote. Tujifunze kujiandaa kila wakati. Kwa maana hatujui siku wala aliishi katika ukaribu na Mungu. Lakini narudia tena, mshike vizuri. Nasema aliishi miaka yake mingi michache, lakini alikaa na Bwana karibu. Sasa aenda kaa na Bwana milele. Tuendelee kumwombea. Pamoja na hayo yote mazuri tuliyosema juu ya Onesmo, narudia tena kwamba alibaki kuwa binadamu, anahitaji sala zetu, tumuombee ili Mwenyezi Mungu amhurumie. Raha ya milele umpe Onesmo,